Je, umesumbuliwa na magonjwa sugu kama kisukari, presha ya kupanda na kushuka, vidonda vya tumbo, pumu, chango, maumivu ya viungo na miguu kufa ganzi, matatizo ya uzazi kwa wanaume na wanawake, kupoteza nguvu za kiume, ugonjwa wa figo, ini au moyo, na umejaribu dawa mbalimbali bila mafanikio hadi ukakata tamaa? Sasa basi, suluhisho limepatikana. Dr. Nasoro, mtaalamu wa tiba asili, ni mtaalamu mwenye uzoefu mkubwa katika tiba asilia kwa magonjwa yote sugu. Anatumia mitishamba safi, salama, iliyothibitishwa kusaidia kupona bila madhara ya kikemikali. Anapatikana Santiago Msongola jijini Dar es Salaam. Wasiliana naye leo kwa ushauri na matibabu kupitia simu namba 0717749113. Anatoa huduma bora kwa matatizo kama kisukari kilichoshindikana, presha ya muda mrefu, pumu, chango na kifua, matatizo ya nguvu za kiume, ugumba wa wanaume na wanawake, maumivu ya viungo, ganzi ya mwili, figo, ini, moyo na matatizo mengine hadi ndani ya mwili. Rudisha afya yako bila madhara ya kemikali. Chagua tiba asili, chagua maisha. Dr. Nasoro, afya yako, dhamira yetu. Wakati mataifa mbalimbali ya magharibi yakiangalia namna gani ya kumsaidia rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kukabiliana na Bwana Vladimir Putin pamoja na kuendelea kumpa msaada, na kama ikishindikana wamwambie aingie katika kukubali matakwa ya Urusi ili kumaliza mgogoro ambao ulianza miaka mitatu iliyopita. Upande wa Bwana Volodymyr Zelensky, yeye amehamia upande mwingine kabisa, ambapo sasa unaambiwa yuko tayari kuruhusu maudhui ya ngono yaweze kufanyika pale nchini Ukraine. Bana, kuna mswada ambao unataka uzalishaji wa picha za ngono kuhalalishwa nchini Ukraine ambao rasmi umewasilishwa kwa bunge la nchi hiyo kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kupata zaidi ya sahihi 25,000, idadi ambayo inahitajika kisheria ili kuweza kuchukuliwa kama sheria rasmi kuwaruhusu watu kufanya zile video za ngono, ambapo rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alizungumza juu ya jambo hilo kupitia katika ukurasa wake rasmi kwamba muda wowote watatia saini sheria ya watu kufanya mapenzi, kwa maana ya watu kushiriki au kufanya video za ngono. Mswada huo ambao uliwasilishwa na Svetlana Dronkova ambaye ni mwanamitindo mtandaoni ambaye anamiliki mtandao wa OnlyFans alitoa wito wa kuondolewa kwa makosa ya jinai yanayohusiana na utengenezaji wa maudhui ya ngono kwa watu wazima, akidai kwamba rasilimali za polisi zinapaswa kuelekezwa kwenye upelelezi wa uhalifu mkubwa badala ya kununua picha za faragha kwa makusudi kwa lengo la kuwakamata watayarishaji wa maudhui hayo. Mswada huo ambao uliwasilishwa tarehe 27 Juni 2025 ulipata uungwaji mkono kwa haraka sana. Kufikia mapema Julai ilifika idadi ya sahihi ambazo zimehitajika na hivyo kuzua mjadala mkubwa sana pale nchini Ukraine, ambapo rais wa Ukraine anatarajiwa kusaini kuwa sheria kwamba watu sasa waruhusiwe kufanya video za ngono na kuziuza. Mwezi Juni huyo Drovinkova alimtaka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky hadharani aunge mkono hoja hiyo ya kuhalalisha maudhui ya ngono. Alisema kwamba maudhui yake yamechangia mapato makubwa ya kodi kwa taifa licha ya yeye kufunguliwa kesi mbili za jinai, moja ya madai ya ukwepaji kodi na nyingine ya kutengeneza picha za ngono. Amesema amelipa zaidi ya hairini ya milioni 40, takribani dola 958,200 kama kodi katika kipindi cha miaka 5, kitu ambacho hakiwezi kikawa kina madhara makubwa kwa sababu yeye analipa kodi kama ambavyo inatatikana. Mwenyekiti wa kamati ya bunge masuala ya kodi anayefahamika kama Daniel Gemaseva, yeye pia ameunga mkono hoja ya kuondoa uhalifu wa uzalishaji wa maudhui ya watu wazima, ambapo mwaka 2024 aliripoti kuwa karibu watu 350 ambao wamejiunga na huo mtandao wa OnlyFans nchini Ukraine wametangaza mapato yao na kulipa kodi, akisema kwamba mashtaka dhidi ya watu hao itakuwa ni ukiukwaji wa haki. Mwaka 2023 wabunge walijaribu pia kuwasilisha mswada wa aina huo ambao ulikuwa ni mswada namba 9623 ambao uliletwa na mbunge Yaroslav Azelenyak ambaye alidai kwamba maudhui ya watu wazima yaliyo halali yatasaidia kuongeza mapato ya serikali hususan kwa ajili ya jeshi la Ukraine na pia kupunguza mzigo kwa vyombo vya dola. Zelenska alieleza kwamba maelfu ya wa Ukraine tayari wanafanya kazi katika sekta hiyo ya kutengeneza maudhui ya ngono na kwamba takriban hairini ya milioni 34, takribani kama dola 920,000 zilikusanywa kama kodi kutoka katika majukwaa ya OnlyFans katika nusu ya kwanza ya mwaka 2023 pekee. Hata hivyo, licha ya mswada huo kupata uungwaji mkono bungeni, ulizua upinzani mkali. Baadhi ya wakosoaji wanasema kwamba hizo picha za ngono ni mbaya kuliko ulevi, huku wengine wakisema kwamba hatua hiyo italeta matatizo makubwa na kuharibu maadili ya taifa, na mswada huo hatimaye uliondolewa kabla ya kupigiwa kura na bunge. Sasa ni rasmi, rais wa Ukraine anakwenda kupitisha, atakwenda kusign huo mswada kuwa sheria kwamba watu wazima sasa wataruhusiwa kufanya au kushiriki kutengeneza maudhui ya ngono ili taifa hilo liweze kuingiza kodi, kwa sababu watu wengi wanapenda kuangalia maudhui ya ngono pamoja na mambo mengine. Na mind you guys, wanasema hizi fedha ambazo zitapatikana baada ya kuwa wamefanya maudhui ya ngono, basi zitakwenda kusaidia jeshi la Ukraine, zitakwenda kusaidia miundombinu ya Ukraine pamoja na maeneo mengine. Hapa wanataka kutueleza kwamba taifa la Ukraine sasa hivi halina namna nyingine ya kubuni chanzo kingine chochote cha mapato, na eneo pekee ambalo wamegundua wanaweza kutengeneza fedha ni kupitia kutengeneza picha zenye maudhui ya ngono na kuzisambaza na kuziuza, na watu watakavyokuwa wanaingia huko ndani kuziangalia, basi hapo ndipo serikali ya Ukraine itakapokuwa inatengeneza pesa nyingi zaidi. Huyu ndiye rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye sasa hivi tunapozungumza yupo kule Italia, katika mji wa Roma, anakutana na Papa Leo wa 14, lakini kama haitoshi anakutana na rais wa kule Italia ambapo anajadili masuala mbalimbali. Sasa wakati yeye yupo kule kwa viongozi hawa, hasa kiongozi mkubwa wa dini duniani, yeye huku nyuma wanaruhusu uzalishaji wa maudhui ya ngono ili waweze kukusanya kodi ambayo itawasaidia katika kuwasaidia wanajeshi waliopo wanaopambana, lakini pia kurejesha hali katika taifa la Ukraine ambalo limekumbwa na hasara kubwa zaidi. Siongezi neno lolote hata kidogo, na waacha nyie ndugu zangu, mnaweza mkasema na mimi kwenye comment section hapo chini. Kwa akili hii ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, mnadhani anaweza akawa ana akili nyingine ya ziada ya kubuni miradi yoyote ile ambayo inaweza ikawa na faida kwa taifa lake? Yani wakati Ukraine ikiwa ina rasilimali nyingi sana ambao labda ni madini ambayo ni adimu duniani ambayo kaiuzia Marekani, kawapa Marekani wamiliki, yeye amebuni chanzo kingine cha mapato ambapo ni utengenezaji wa hizo picha za ngono. Sema na mimi kwenye comment section hapo chini. Lakini wakati wao wakiwa katika upande huo wa kutafuta fedha kwa njia ambayo ni haramu, rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema hivi: upelekaji wa yale makombora aina ya Patriot pale nchini Ukraine utakuwa ni mgumu kwa sababu zinatumia gharama kubwa sana. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema atalazimika kulitazama ombi la Ukraine la kutaka mifumo mingine ya makombora ya ulinzi wa anga aina ya Patriot, akisema kwamba mifumo hiyo ni adimu, lakini ni mifumo ambayo inatumia fedha nyingi zaidi. Trump ambaye mara kwa mara amemlaumu mtangulizi wake Joe Biden kwa kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi bila masharti, alizungumza na waandishi wa habari alipoulizwa kama anafikiria kuipatia Ukraine kifaa kingine cha Patriot. Alisema mfumo huo wa ulinzi wa anga ni nadra sana, lakini pia ni mfumo ghali zaidi. Anasema tunalazimika kulitazama upya ombi hilo kutoka Ukraine, akiongeza akisema kwamba ni jambo la kusikitisha kwamba tunalazimika kutumia kiasi kikubwa cha fedha ili kuiunga mkono Ukraine. Siku hiyo hiyo chombo cha habari cha Ujerumani kilinukuu msemaji wa kampuni ya kutengeneza silaha wa Marekani Raytheon, watengenezaji wa makombora ya Patriot, wakisema kwamba kampuni hiyo inapanga kuongeza uzalishaji wa makombora ya PAC2GEM-T kwa asilimia 150 kufikia mwaka 2028 kutokana na mahitaji makubwa ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, mapema 2024 takribani makombora 240 tu yalikuwa yakizalishwa kwa mwaka. Kila kombora la Patriot linagharimu takribani dola milioni 4. Mnaweza mkaniambia kwenye comment section dola milioni 4 kwa hela za Kitanzania inaweza kuwa ni shilingi ngapi? Mapema wiki hii pia vyanzo mbalimbali vilieleza kwamba Marekani imeahidi kuipatia Ukraine mifumo mingine ya Patriot, ingawa bado hawajasema idadi ambayo watapeleka.
Ripoti hiyo ilikuja muda mfupi baada ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kutangaza kusitisha kwa muda utoaji wa silaha kwa Ukraine ikiwa ni sehemu ya tathmini ya uwezo wao wa kijeshi. Hata hivyo, siku ya Jumatatu Trump alionekana kubadili msimamo huo wa kusitisha msaada wa kijeshi, ambapo akizungumza juu ya mpango huo walisema kwamba watapeleka hizo silaha za Patriot nchini Ukraine, lakini bado wanaona zinaweza zikawa gharimu vibaya mno. Lakini baadaye tukaona msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov alikosoa vibaya mno mkanganyiko wa taarifa zilizotolewa kutoka Washington mapema mwezi huu, ambapo alisema kwamba Marekani haiwezi tena kutengeneza makombora ya Patriot kwa wingi unavyohitajika. Kauli hii inaonekana kuthibitishwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye mwishoni mwa mwezi Mei alisema hawawezi kuyatengeneza kwa kasi ya kutosha. Wakati huo Trump alisema kwamba Biden ameipora nchi yao na kuweza kutoa silaha zote kule nchini Ukraine, ambapo anasema rais mtangulizi wa 46 amepeleka silaha zote nchini Ukraine na zote zimeshindwa kufanya kazi yoyote ile. Kwa mujibu wa taasisi ya Kiel ya pale Ujerumani, Marekani imetoa takribani dola bilioni 115 kama msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine tangu mzozo ulipoanza mwaka 2022. Urusi imelaani mara kwa mara misaada ya silaha kutoka nchi za magharibi kwenda Ukraine, wakisema kuwa misaada hiyo inaongeza tu umwagaji damu bila kubadili mwelekeo wa vita na badala yake imekuwa ikiongeza mgogoro kwa kiwango kikubwa zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.